Mapinduzi Square.
Mwamko ni mkubwa sana, utaona pia kike kiume nao wameshiriki, na kuna wengine ambao wamevalia sare maalum. Umeona hao wamevalia kama mashef, wale wahudumu, unawaona hivyo kwamba ni makundi hayo yanaashiria kwamba tumeguswa katika maeneo yote, au sivyo?
Ya, ni kweli unachosema Kinasa, kwa sababu nakumbuka wakati anazindua masoko Dr. Mwinyi, basi miongoni mwa makundi ambayo yalijitokeza kumuunga mkono ikiwemo wao kina mama ntilie. Hawa ambao wanaonekana na namna ambavyo wamevaa, wale ni kina mama ntilie wale ambao leo hii wamejipanga barabarani hapa kama walivyokuwa wanaonekana kuhakikisha kwamba wanaulaki huu msafara ambao unatokea Tume unaona kwenda afisi kuu ya chama Kisiwandui. Kwa hivi sasa ndio Mapinduzi Square Kisonge unapita kama ambavyo unavyoonekana. Mimi nauligusia kidogo kuhusu gari, nami nikiitazama hapa kwa kweli gari imependeza katika muonekano ukipambwa na rangi za Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya rangi ile ya kijani na njano. Dr. Hussein Mwinyi anawapungia mkono wanachama mbalimbali pamoja na Mama Mariam Mwinyi.
Akiwa na mwenza wake pembeni.
Kabisa kabisa. Hii inaonyesha ni kwamba wanafurahia wale ambao wamejitokeza. Watu wamekuwa ni wengi sana hapa Mapinduzi Square. Ukipatazama inaonekana hakuna hata pakutia mguu, hakuna pa kukanyaga
Mandhari imependeza kwa kupitia Chama cha Mapinduzi.
kabisa kabisa. Wanachama wengine hao kama ambavyo unaona wanarusha mguu juu. Kwa kweli ukiwa katika mwendo wa namna hii huchoki. Kinasa ulikuwa unashangaa namna ambavyo wanatembea kwa muda mrefu, yani kwa sababu wako wengi na wameanza Tume, wanakuja afisi kuu ama wanaelekea afisi kuu, lakini mkiwa wengi kama hivi usijikute unatembea kutoka hapa mpaka Makunduchi, huwezi kuchoka.
Mpaka wazee. Kweli wale ambao wamepitia JKU watakumbuka vizuri na Jeshi la Kujenga Taifa.
Unajua hata kama hujapitia JKU, yani hili zoezi mkiwa wengi kama hivi, yani mza mkajikuta kwamba mnatembea, ukija kushtuka mmefika.
Huwezi kuchoka pia. Ni zoezi la kutosha.
Kweli.
Maumivu utakuja kuyapata usiku pengine ukifika nyumbani.
Ali pamoja na Mohamed tuko maeneo ya michezani sasa.
Naona hapo anazunguka hii roundabout.
Roundabout ya Kisonge.
Kama ambavyo tunaona gari ya mgombea inasindikizwa na walinzi wale pembeni, lakini nyuma yake pia kuna gari nyingine ya chama na pembeni pia kuna gari ya chama, mbele kuna mapikipiki hayo kama ambavyo yanaonekana, mtazamaji anayaona vizuri kabisa. Hii inaonyesha kwa kiasi gani Chama cha Mapinduzi kina nguvu kubwa, lakini vile vile wamejipanga. Manake msafara wa namna hii unapokwenda kuchukua fomu na unarudi namna hii, hawa watu bila shaka itakuwa wamejipanga sana.
Wana CCM wenyewe wanasema mvua jua, leo wanamuunga mkono mgombea wao wa Chama cha Mapinduzi.
Yeah. Kabisa. Na alitolewa tangazo mapema katika utaratibu ambao leo utafanyika, kwa maana Hamisi Mbeto aliweza kutoa taarifa kwa wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi wajitokeze, na naona wameitikia kwa kiasi kikubwa sana. Huu umati ambao tunauona hapa, manake ni kwamba wameitikia kile ambacho kilichotolewa kama rai na kuwahamasisha wanachama wote leo wajitokeze kumuunga mkono. Na hapo ukiangalia humu kuna watu tofauti hapo. Hapo kuna wawakilishi, kuna viongozi, kuna madiwani. Huwezi ukawajua katika mchanganyiko namna hiyo, kwa sababu kila mmoja hapo anashiriki kwa namna yake ama kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba na yeye pia anakuwemo katika kumsindikiza Dr. Hussein Mwinyi kuelekea afisi kuu, lakini katika mchakato mzima ambao unaendelea siku hii ya leo. Watu ni wengi sana na bado kila sehemu atakapopita Dr. Mwinyi tunaona anawapungia mkono na Mama Mariam Mwinyi anapunga mkono kama hivyo anavyoonekana hapo. Hiyo ni kwa sababu ya upendo ambao unaonekana unaonyeshwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na wengineo inawezekana hata si wanachama, lakini kwa sababu huyu ni rais wa wote, rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo ndani yake ina kabisa ina wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wanachama wa vyama vingine.
Rais wa Wazanzibari wote.
Na hata ukitazama barabarani humo wanapopita kuna watu wengine wanasimama, inawezekana ikawa wanachama wa Chama cha Mapinduzi ama si wanachama, ni wananchi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo wanapopita rais wao namna hii, basi na wao wanajikuta tu wanasimama na wanampungia mkono, lakini vile vile ndio kabisa kabisa.
Tuseme wananchi wamejitokeza na wana CCM wamejitokeza.
Naona sasa hawako mbali sana na afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi. Nadhani hapo kama mwendo wa mita 25 mpaka 30 wanaweza kafika katika geti la ama milango ile ya kuingilia afisi kuu. Hawako mbali sana kama ambavyo wanaonekana, na bado rais anaendelea kuwapungia mkono wananchi mbalimbali na wengine wako juu katika
Yale mabango nataka kuyavuta ni yasome, lakini bado sijapata.
Kuna bango liko nyuma kidogo limeandikwa Oktoba tunatiki, na mabango mengine mbalimbali. Kila bango limebeba ujumbe kwa